I'll just go back to Kisumu, that's what I'll do. Juu sitaki kukosea mtu, sitaki nikosee Devin cause au pia wamefanya part yao, they have helped, ni kuwa wali provide palinalala, mavazi na food.
But waliprovide kwa muda gani? Juu ukikuwa city nyingine na uyuko kwako, that's a different thing. Walisema wataprovide miezi kadhaa, walifanya hivyo?
The 5-year deal, mi kitu najua ni the 5-year deal wasn't there. 6 months za rent ya Alinur, it wasn't true. Mambo na trip ya kwenda Mombasa wasn't true. Mi niko hapa, I've been working. The only contract yenye niko nayo, of which mi sidhani kama nilisoma, ni ya Notify. That's the only contract that I have.
Na ushai communicate na ushai communicate na Alinur kuhusu something that he said on his Instagram?
Na huko ndio nipe. Na huko ndio nipe. No, the only person who tried to talk to him ni Divine mwenye sasa alinileta huku na alilenga hiyo story. Juu that's the only person mwenye angeongea naye, yeye alilenga kabisa. Juu mi siwajui, maybe
So hukuwahi pata response,
what?
hukuwahi pata response.
Hawakukujibu.
No, hawakuwahi nijibu.
Wow.
He took my number na hakuwahi nipigia.
Arudi Kisumu aje?
Hao wenye wanasema arudi Kisumu, arudi Kisumu, like you guys, do you really understand what's up really?
Mi kitu najua ni
Na vitu zenye uko nayo kwa nyumba yako, hii hao uko nayo saizi hii ya 11K, nani alibuy hizo vitu za hao?
hakuna contract niko nao,
Nani alibuy hizo vitu za hao?
Ni yeye.
ni mimi nilibuy.
Na pesa yako ya mfuko
Hii pesa ni kuna pesa nipatiwa 50,000 na Devin Collection.
hiyo ndo ulitumia?
Hapana, hiyo nilitumia kusupport watu wa home juu wakati nikuja huku now everyone was expecting oh nini nini, plus I said I have a son, so nilitumia hiyo 50 kusupport home na vitu kidogo kidogo, then 50 yenye sasa nilipatiwa na Notify Mall ndio nikatumia kubuy vitu sasa kwa hao.
Hey.
Yeah.
Eh, hey.
Wow.
So until
That is that. Okay, guys, please send.
What we read.
sasa venye the manager aliniuliza kama niko na contract or anything na Divine Collection. Divine Collection. Nikamwambia sijawahi sign contract yoyote na Divine tangu nikuje. Akaniambia hiyo ndio ataanza nayo. So mi nini, aliniambia tu nimpatie the list, the numbers za kila mtu mwenye amecall na wenye maybe naongea nao so far. Nikamuuliza what about ya Notify, juu hapo tayari nilikuwa nimesign. Akaniambia hiyo niendelee tu nayo, ataanzia wenye sija communicate nayo. Akasema ataanza na Devin Collection juu hapo ndio nimekuwa nikiwork. So mi nilikuwa tu open, nikamwambia ukweli venye iko juu obvious singeficha anything juu sikujua job itakuwa aje.
Wewe ulikuwa tu umekuja juu uliona opportunity.
Yeah. So mi kumwambia, akaniambia ataongea, ataanza na Divine Collection na aongee na kila mtu mwenye amekuwa akipiga simu. Amuuliza how did it go, akanitumia rate card yenye akuwa ametengeneza, akaambia amecommunicate na kila mtu. Hello, the only person mwenye ako serious ni Greenspan, na pia ako wasiwasi, akuwa sure. So meaning hadi nini ilikuwa part of it, Divine Collection ilikuwa part of it. So hapo ndio nikaamua sitamuongelesha yeye, niongee na Jalango. Ndio nikatumia Jalango message, sikumpigia simu, nikatumia Jalango message, nikaongea naye, akanijibu, nikamwelezea venye kwa, akaniuliza nataka nisaidiwe aje. Mi nikamwelezea mi nikikuja huku Venye niliona opportunity imekaa, nilikuja nikijua ita change maisha yangu na at least ni change life ya watu wa home.
Mm.
Akaniambia anaelewa na ataongea na ata get in, yani anisaidie. Then ilikuwa jana, so hatuku communicate leo, niliona ako Mombasa, so ndio nangoja atoke Mombasa kuje nijue way forward. That is kama atanisaidia, I see what to do, yeah.